Tutakwenda kuzungumzia vita ya Pierre Mulele tarafani Fizi, ikiwa ilianza wakati gani, na pia utakwenda kutambua ikiwa iliisha mwaka gani. Hapo utatambua chanzo ilikuwa ni nini, na pia utakwenda kutambua ikiwa walikuwa wakipiganisha nani, na huku utakwenda kutambua kwa nini vita hao Mulele ilikawia katika tarafa la Fizi. Utakwenda kutambua pia ikiwa faida gani watu wa tarafa la Fizi walikwenda kuyapata kupitia vita hivyo ima wakati huo, na utakwenda kutambua ikiwa matatizo yalikuwa ni matatizo gani walikwenda kuyapitia. Kwa mwisho utakwenda kupata ujumbe wa mwisho toka kwa mwaliko wangu. Nimesema karibu mwaliko.
Asante. Na mimi Masa wa Masange mwenye historia ya ESP Baraka.
Huyu ni Masa wa Masanje ambaye amekuwa ni mwanahistoria ambaye amefanya historia kwenye chuo kikuu cha ESP hapa katika jiji la Baraka. Masa wa Masanje, moja kwa moja tunasema leo tutakwenda kuzungumzia vita, hususan vita ya Pierre Mulele katika tarafa la Fizi. Na hiyo vita ilikwenda kuanza ilikuwa ni mwaka gani ima wakati gani?
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa kwa jina la Elocho Prince. Ndugu, kweli vita vya Pierre Mulele hapa kwetu tarafani Fizi viliingia tariki 15 mwezi wa 7 mwaka 1964. Vita vya Pierre Mulele vikaingia hapa kwetu Fizi, na kweli vilikawia. Mwisho wa vita wa Mulele wa mwisho kutoka mtarafa la Fizi, kutoka pale Michimo pale Hewa Bora, walitokaka mwezi wa 10 mwaka 1975. Mwezi wa 10 mwaka 1975 Bamulele wa mwisho wakatoka pale Hewa Bora, njo vita ya Pierre Mulele hapa kwetu Fizi vikamalizika. Kwa kama kulibakiaka wengine, lakini mwisho wa vita ilikuwa mwaka 1975 katika tarafa letu la Fizi. Asante sana.
Naam, bila shaka. Na hapa chanzo ilikuwa ni nini?
Ndiyo, asante sana ndugu mtangazaji wa bwana Elocho Prince. Chanzo ya vita ya Pierre Mulele ni huko kwao, ni vita vya kisasa, vya kisiasa. Ilikuwa vita ya kisiasa namna gani? Walikuwa wanapendelea wapindue uongozi ambapo ulikuwa pale Kinshasa. Uongozi wa nani? Uongozi wa ndugu Kasavubu. Wakati Kasavubu anaanza kuongoza nchi kwa hali mbaya, ule Pierre Mulele alikuwa ni ministre. Na wakati alikuwa ministre akatoka kule Kinshasa akaingia pale Kisangani. Na wakati alipofika Kisangani ni hapo alianzisha vita vya nini vyake vya yeye Mulele, yeye Pierre Mulele, yeye Pierre Mulele. Na wakati alipoanzia vita akapenda waende kupindua ndugu kiongozi wa kwanza ama rais wa kwanza anayeitwa Joseph Kasavubu. Na wakati Joseph Kasavubu vita vilivyoingia hiyo 64, Mobutu akufunga macho. Aliona sema huyu bwana Joseph hataweza hivi vita vya ministri wake wana Pierre Mulele. Kumbe nifanye nini? Kufika 65 Mobutu akampindua Joseph Kasavubu kulingana alitaka kunyang'anyiwa nchi. Mobutu akasema haitawezekana, hii nchi yaende kwa Mulele. Ale akapindua Joseph Kasavubu na Mobutu akakamata madaraka. Lakini chanzo ya vita ilikuwa ni vita vya siasa vya upinduzi kutosha Rais Kasavubu ye wao waende kuingiza mwingine president mwene banapenda. Huyu mwene banaita Desire, Laurent Desire. Laurent Desire alijiingiza mu vita, lakini yeye hakuwa mwanzilisi wa vita hivi. Kwani walianzaka vita yeye hakukuwaka hako. Alikuja kujiingiza mu vita wakati gani? Wakati Bumulele bunafika mpaka Kalemi. Na ni hapo Kalemi yeye Laurent Desire Kabila alijiingiza kuwa mwene memba wa vita. Na bo Mungu kama uko na nyota yako ya kumiliki wengine ama kufanya kitu chochote, ali jina lake naye likawika katika vita hivyo na akaza kubakia porini na Wabembe katika nchi ya Wabora. Asante sana kwa swali lako ndugu Elocho Prince wa Ubwila.
Labda tuseme tu kwamba kwa nini vita Hima Mulele ilikawia katika tarafa hili la Fizi?
Ndiyo, swali yako mko mzuri ndugu mtangazaji Elocho Prince. Kwa nini vita vya Pierre Mulele vilikawia mu tarafa letu la Fizi? Ni kweli, tazama tangu mwaka wa 64 mpaka mwaka wa 75 watu wako muvita ya Mulele. Ni ndugu Laurent Desire Kabila alikuja na siasa ya ajabu kuambia Wabembe, haikuwa tu Wabembe na Waluba walikuwa mule na Wakalanga na Wakasonge, Wasonge wote walikuwa mule munani mwewa bora hapa kwetu tarafani Fizi. Sasa Laurent Desire Kabila ni mtu alileta siasa ya ujamaa ya kwamba sisi tukiungana naye pamoja tutapindua hii nchi, tutaongoza hii nchi sisi. Sasa tukawa na ile matumaini ya kwamba sisi tukiweza hivi vita hakika tutatawala nchi, hakika tutaongoza nchi ya Kongo. Sasa tukawa ni ile matumaini katika pori, tukachoka kuchoka, na mwisho Mobutu akatushinda, tukajitokea yetu nchi. Asante sana ndugu mtangazaji Elocho Prince.
Naam, labda tuseme faida gani ambayo Wabembe Hima kabila ambazo zimepatikana katika tarafa la Fizi zimekwenda kuyapata kwa wakati ule?
Oh. Ya, unanichekesha sana ndugu mtangazaji kuuliza swali aseme faida gani tulipata sisi Wabembe wakati tulikawia na ile Mulele. Ndugu, nitakwambia kuko faida za kusikitisha ni mbili tu kubwa. Faida ya kwanza, tarafa letu la Fizi tulipata faida ya tarafa la Fizi kubaki nyuma kimaendeleo. Tulibaki nyuma kimaendeleo, ile tunaona kama ni faida yetu. Faida ya pili, watoto wetu kutokusoma papa. Kwanza ile tangu 64 mpaka 75 ilikuwa tu ni wakati Wabembe awaendelee, Wabembe awasome, tuku tu mvurugo tu gisi buko mnaona sawa wale wenzetu wa kule Goma kunoro Kivu. Vile wako nyuma, hakuna vene vitaendelea pale Rutshuru, hakuna vene vitaendelea Masisi, hakuna vene vitaendelea vya maana pale Goma. Watu vile wako nyuma tu, ni magumu magumu usiku na mchana. Yaani tuseme kifupi, vita vya Pierre Mulele hapa kwetu Bubembe hatuna faida navyo. Hatuna faida, hatuna faida, ni furugu tu, hatuna hata faida naye. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio. Je, hakuna faida za upekee ambazo ikiwa kuna baadhi ya wale ambao tunaita wa viongozi malida validere, hakuna faida mojawapo ambazo huenda waliweza kuzipata kwa faida zao za kibinafsi?
Asante sana ndugu mtangazaji Elocho Prince kuuliza swali mzuri. Kweli walikuwa na bakada mule porini, walikuwa na bakada kada wa kada kama Bashabani Ndalo, wengine tunaweza sema wengine hakuna faida lolote. Leo tukikuuliza twende kwa pale Kaboke kwa na Shabani Ndalo, hakuna hata nyumba, hakuna hata watoto wa Shabani Ndalo ambapo walisomaka, hakuna. Tutasema ni vitu vya ajabu. Hakuna bote bakada ambapo Laurent Desire alitumika na sisi Wabembe kwa ile vita vya Pierre Mulele. Hakuna hata mtu mmoja anayekuwa na nyumba ya maana aseme huyu alitumikaka vita na Laurent Desire Kabila pale Ewa Bora na nyumba inayo ilijengaka njoo hii wakati alipotoka kazi inayo alifanyaka. Hakuna faida papa. Hatuwezi ili kwanza ni vita ambapo ilituachaka sisi Wabembe nyuma sana. Kama sisi Wabembe tukiangalia ile vita 64 mpaka kufika 75, hali ya vita ambapo yani gisi ilituanza katika teritoria yetu ya Fizi au tarafa letu la Fizi, hatungilifanya nyingine Bumulele, sababu Mulele ya kwanza ilituachaka nyuma, tena tuweze kuingia nyingine Bumulele, mwisho tutafikiria wapi? Asante ndugu mtangazaji, siwezi sema mengi na mengi nitasema hapo mbele.
Na labda tuseme huenda kwa sasa kwa vita ya 64 Ambayo imekwenda kusitishwa 70 195, na kwa sasa sababu mpaka sasa hali za vita zilikwenda kuendelea wakati tuseme Laurent Desire Mzee Kabila amekwenda kuingia kwa kupindua serikali ya hayati Mobutu, na hivyo hivyo katika tarafa la Fizi vita vimekwenda kuonekana kuanzishwa tena kuzuka tena kiupya, na hivyo hivyo watoto wa tarafa la Fizi waliweza kuingia ili kuweza kupigania udongo wa tarafa la Fizi. Je, unaweza linganisha hiyo ya 64 na hii ambayo tumesema imeanza kwa wakati Laurent Desire Kabila ameingia kwa kuweza kupindua serikali ya Mobutu, unaweza kuilinganisha namna gani au kutofautisha hizo hali mbili?
Asante sana ndugu mtangazaji, umenipiga swali ngumu na haiko ngumu, lakini ni kweli inaomba mtu awazi na sio kuwaza vya ajabu, sababu mimi nimesomea hiyo historia. Ni kweli hivi vita vya 1996 Mulele wa pili sasa, ambapo ni yeye Laurent Desire Kabila tena anauleta. Sisi Wabembe tulipata nini? Sawa, ndiyo. Sisi Wabembe wakati hii vita 96 huyu ndugu Laurent Desire Kabila wakati tena tuna.